Baada ya kupashwa habari kuhusu kilichokuwa kikiendelea kwenye misikiti hiyo, maafisa wa polisi wa GSU wakishirikiana na polisi wengine walivamia na kuwapata washukiwa hao asubuhi ya leo. Baadhi ya vifaa vilivyopatikana ni maguruneti 8, bastola moja, kanda za video zenye maandishi ya Kiarabu, visu, risasi miongoni mwa silaha nyingine.
In Sakina Mosque, we recovered 3 hand grenades and 1 pistol with the 6 rounds of ammunition.
Kijana mmoja alipigwa risasi na kuuawa papo hapo alipojaribu kuwatupia maafisa wa polisi guruneti. Polisi wanasema operesheni hii itaendelea ili kuhakikisha kuwa viongozi wote wa kidini wenye misimamo mikali na wanatoa mafunzo ya kigaidi nje na ndani ya jiji la Mombasa wanatiwa nguvuni na kushtakiwa.
Most of whom we believe are radical youths, especially those ones that we arrested inside the mosque. In Sakina Mosque, we nabbed 8 of them, and in Masjid Musa, we got 16 who are living inside the mosque.
Vijana 250 waliokamatwa kwa hivi sasa wako chini ya ulinzi mkali kwenye vituo kadhaa vya polisi na watafikishwa mahakamani hiyo kesho. Na saa chache baada ya kutiwa nguvuni kwa vijana zaidi ya 250, kijana mmoja wa umri wa miaka 21 amejisalimisha kwa polisi baada ya kuiona picha yake kwenye mojawapo ya magazeti ya jana. Farah Abdi Farah aliandamana na babake mzazi na jamaa zake wengine wakiwemo viongozi wa mashirika ya haki za kibinadamu na wanasiasa.
Jana niliona kwenye gazeti picha ya mtoto wangu. Nikaenda mpaka nyumbani nikamuonesha ile gazeti, nikamuuliza, akaniambia hajui kitu chochote hicho. Aliponiambia hajui kitu chochote, nikamwambia uko tayari kwenda kujisalimisha kwa polisi? Akaniambia niko tayari. Akataka jana jana, lakini nikamwambia ngoja, lazima tufuate channel ili ufike pale kisawa sawa. Ndio leo tumekuja naye hivi.
Hata hivyo, viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na Gavana Hassan Joho wameomba polisi kuwa makini katika kufanya misako ya kuwatafuta wahalifu badala ya kuingia misikitini.
Misikiti si mahali pa uhalifu, na wale ambao wanafanya uhalifu hatua itawafata, na wale vijana ambaye wanakuwa na hamasa tumewasihi leo wasiwe na hamasa.
Tunaomba watu wawe na amani, na tumekubaliana pia vile vile ya kwa vitendo kama hivi vile polisi wamechukua hatua kama hizi, ni muhimu waweze kuinvolve local leadership.
Wakati haya yakijiri, washukiwa watatu wa shambulizi la kigaidi lililofanyika kwenye soko la Gikomba hapa Nairobi na kuwaua watu 10 mnamo tarehe 16 mwezi Mei mwaka huu wamefikishwa mahakamani. Watatu hao ambao ni Abdirahman Mohamed Jamal, Maria Mohamed Abdi na Oweriyo Mohamed Hassan walishtakiwa kwa makosa matatu kila mmoja. Waliomba kuachiliwa kwa dhamana ila ombi lao likatupiliwa mbali kutokana na makosa yao. Vilevile, mshukiwa mwingine wa kigaidi kwa jina Osman Sheikh Adan mwenye asili ya Kisomalia alishtakiwa katika mahakama ya Milimani kwa kosa la kupatikana picha za kutumika kutekeleza mashambulizi ya kigaidi humu nchini. Atabakia kizimbani hadi tarehe 9 wakati wa kusikilizwa kwa kesi dhidi yake. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.